Agizo hilo limetolewa na waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Saada Mkuya Salum wakati akizungumza na mameneja wa hoteli za kitalii na wadau katika mkutano wa majadiliano juu ya mfumo mpya wa ulipaji wa kodi wa kidigitali wa utoaji wa risiti za kielektronik kwa kutumia mashine. Waziri Mkuu amebainisha kuwa licha ya wawekezaji hao kuwa na mifumo yao binafsi katika hoteli, wana wajibu wa kisheria unaowalazimu kujiunga na mfumo wa ZRB ili kuiwezesha bodi hiyo yenye dhamana ya ukusanyaji wa kodi kutambua mapato sahihi ya serikali kwa kila muamala wa fedha unaofanyika.
Ambayo tunayo sasa hivi ni kuwa wengine wanatumia wanazo mashine za kwao wao wenyewe, lakini hazijaunganishwa na mifumo yetu ya VFMS. Kwa hivyo tulichokuja nacho hapa ni kwamba tumetoa muda wa siku 7 kuanzia leo kuhakikisha kwamba si tu wenye biashara ya mahoteli, lakini wafanya biashara wote.
Akizungumza katika mkutano huo, kamishna wa ZRB ndugu Yusuf Mwenda amesema mfumo huo ni bora na ndio unaotumika katika nchi zilizoendelea na kuhakikishia wamiliki hao wa hoteli kuwa ZRB imejipanga vyema kuona mfumo huo unakuwa na mafanikio kwa maslahi ya taifa.
Cha kwanza ni kuwapa elimu kwamba wao wana obligation kisheria ya kudeclare correct. Sisi tukigundua sio correct, tukiona hivyo na tukagundua, basi tutakomboa kodi yetu ya Zanzibar, lakini pia tutawapa na adhabu kwa kufanya kosa hili.
Mwenyekiti wa jumuiya ya wawekezaji katika sekta ya utalii ndugu Rahim Balu amesema wameridhia kutekeleza matakwa ya serikali na kuomba kuendelezwa kwa majadiliano ya mara kwa mara na wadau ili ukusanyaji wa mapato uwe shirikishi. Amina Omar.